Na hiyo iliwakilisha shukurani ya Watanzania wote kwa ugeni huu mkubwa. Ninachofuata sasa hivi ni picha. Ukiangalia ile picha ya mwaka 61 ilikuwa black and white. Ila ya leo itakuwa na rangi nzuri sana ikiwemo kijani. Lakini kwa sababu jukwaa lenyewe limekaa mnavyoliona pale altareni, mababa watasimama pale na wengine watashuka, na watakaopewa kipaumbele ni watoto wa kipapa. Wao watapiga ikiwa picha ya pili, ila picha ya kwanza itapigwa na waumini wastaafu niliowataja na familia zao, watakuwa pale na mkuu wa wilaya atawaongoza. Alafu wengine kwa sababu ya jukwaa lilivyokaa, turizike tu kwamba hizo picha zinawakilisha mambo mazuri sana, usisikitike. Alafu ya mwisho kabisa, picha ya mwisho, tunaomba mwenyekiti wa UWAKA, kwa sababu siku ile uwanja wa Taifa niliwasahau mkanifuata, UWAKA na mwenyekiti wa WAWATA, mwenyekiti wa vijana wa CS, basi ndio mtakuwa na picha hiyo ya zilo la picha lianze. Wanaanza waheshimiwa wastaafu na maaskofu. Maaskofu tu, Your Eminences, Your Graces and Excellencies, now it's time for a photo, group photo. You will have a few representatives because of the space. You will have the Pope, the wanaitwaje hao? And then you will have a photo with retired government officials and then with the representative of the laity. Karibuni, welcome. Now we go to the altar. Some may go down. Twende inchi kwa inchi. Okay. Nimeshauriwa na nimeongozwa kwa sababu ya nafasi, tutaita inchi kwa inchi. Inchi kwa inchi. So the photo will be by the chair, cardinals, archbishops, archbishops, archbishops. Thank you.
The core group that will remain there always are cardinals, President of AMECEA, President of Tanzania, and Archbishop of Dar es Salaam. Other archbishops, you may wait here so that we go country by country now. Eritrea. The rest of archbishops, we come. Eritrea. Eritrea. Thank you, Eritrea. Ethiopia. Ethiopia. After Eritrea, Ethiopia, and then you will face border. Thank you. Thank you, Ethiopia. Kenya. Naomba wawekewe Kenya. Asante sana. Somalia, makofi. Somalia. And we have the secretary to the Nunciature coming Somalia. Monsignor Richard. Monsignor Richard. Monsignor Richard, your company, delegation from Somalia, the second to the Nunciature. Huyu ndo askofu wetu anayefanya uchungaji huko Somalia na Djibouti. Asante sana. Uganda. Uganda. Bishop from Uganda, coming from Uganda. Uganda.
Maaskofu Katoliki Tanzania ndio baraza kubwa kuliko yote, kwa hivi ni baraka yetu. Baada ya picha hiyo watafuata viongozi wastaafu niliowataja wanaowakilisha na mkuu wa wilaya. Tunaomba mjongee hapo mbele. Karibuni viongozi wastaafu na familia zenu, nawaomba sana. Karibuni. Santeni mababa wa Tanzania. Mababa wa Tanzania tunawashukuru. Wastaafu karibuni. Mtoto wa kipapa mjipange. Naona una classmate wa Askofu Msonganzila pale, na kwa sababu ni birthday yako baba askofu, tunakuomba na wewe uende mbele hapo kidogo. Baba Askofu Msonganzila. Baba Askofu Msonganzila. Baba Askofu Msonganzila unaohitajika kwa picha, kwa sababu na classmate wako hapo.
Maaskofu wanapoenda
Yeah. Watoto wa kipapa mpande kwenye jukwaa haraka. Watoto wa kipapa. Haraka haraka, watoto wa kipapa. Memkumbuka classmate wako. Watoto wa kipapa hao, maskauti wote. Maskauti tunaomba. Maskauti, skauti, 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 skauti. Skauti popote mlipo fanyeni haraka. Mnajua rais wa baraza maaskofu Tanzania ni mwana skauti. Haya, watoto wa kipapa imetosha. Mnashuka watoto wa kipapa. Asante watoto wa kipapa, shukeni. Mascout, scout, scout. Scout panda juu altareni. Pandeni juu altareni. Mwenyekiti wa UWAKA wa WATA Taifa. Asante sana. WAWATA UWAKA. Ana uniform UWAKA huyo. Nenda tu. Vijana. Asante sana. For historical purposes, although it may not be visible for everybody, we ask all archbishops and bishops to be on the altar for that group photo, which will not be so visible. We ask that will be the last photo. The last photo for historical reasons, Your Eminencies, labda wapige hapo mlipo. Yeah. Wapiga picha mje huku mbele ndio wanaonekana vizuri zaidi. Wapiga picha njoni wapigeni mababa wote mkiwa hapo. Procession bado.
Mababa walikoanzia ibada yanaanza, na watakuwa na chakula hapa kwenye ukumbi wa Maranta, na wastaafu mnakaribishwa muungane nao walau muwakilishe waumini wote. Wengine wote mtaongozwa kwaya WAWATA watoto wa kipapa, mtaongozwa na viongozi wenu juu ya utaratibu wa kupata chakula.